Wa tatu. Tena vita vilikuwa vikali sana juu ya Sauli, na wapiga upinde wakamkamata hata akafadhaika sana kwa sababu ya wapiga upinde. Ndipo Sauli akamwambia yule mchukua silaha zake, "Vuta upanga wako unichome, nao wasije watu hawa wasiotahiriwa wakanichoma na kunisimanga." Lakini huyo mchukua silaha zake akakataa, kwa sababu aliogopa sana. Basi Sauli akautoa upanga wake akauangukia.
Biblia inasema ya kwamba Sauli akatoa upanga wake akauangukia, ukamdunga kwa tumbo, akafa, akajiua mwenyewe. Maana aliendelea katika uasi, na Mungu alipojuta alimuachilia mikononi mwa mauti. Sauli akafa, akajiua. Bwana asifiwe. Samsoni pia alikufa kifo ambacho si cha kiungu. Unapoangalia alisema ati nionyeshe penye pila iko, akaonyeshwa pila, akashika hiyo pila, na kwa sababu hajui ako wapi, akatingiza hiyo pila na akaua Wafilisti, na pamoja yeye akajiua, kwa sababu aliendelea katika upumbavu, katika kutotii. Ukiangalia Judas Iskarioti pia alijiua baada ya kuendelea katika kutotii. Yesu akiwa amemwambia ya kwamba Judas Iskarioti, wewe utanikataa, utaniuza, lakini Juda akajifanya, na mwishowe alipokosa kutii akamuuza Yesu, mwishowe alijiua. Umeendelea katika kutotii, umeendelea katika dhambi ndogo ndogo, mwishowe utajiletea mauti. Unaweza kosa kufa wewe, lakini ikaleta mauti kwa maisha yako, ikaleta mauti ya ndoa, ikaleta mauti ya kazi, ikaleta mauti ya kiroho, ikaleta mauti ya vitu fulani. Unaweza kuta kwamba vitu fulani vimekuondokea na vimekufa kabisa, hata uombe haviamuki. Afya nzuri inaweza kuondokea kwa sababu ya kuendelea katika kutotii. If you continue in rebellion, mwisho unajiletea kifo. Bwana asifiwe. Wapendwa, watu wameendelea katika maovu tu. Watu wamedharau mambo madogo madogo. Wokovu imekuwa si kitu ya kujulikana. Wokovu hata si kitu. Paulo akasema, tutapataje kupona iwapo hatutajali wokovu mkuu namna hii? Watu hawajali wokovu, wanajali ndoa na maisha yao, wanaendelea katika dhambi kila siku. Mpendwa, unachimba kaburi yako. Wacha kumwasi Mungu. Mungu akaambia Joshua ya kwamba Joshua, uchunge sana, ukuwe hodari, ukuwe mwangalifu na uhakikishe ya kwamba unatii kila jambo ambalo Musa amekuambia. Joshua akashika na akamwambia Mungu ya kwamba iwapo utatii, nitatembea na wewe na sitawahi kukuacha hadi nikufikishe nchi ya Kanaani. Mpendwa, watu walipoenda Kanaani kwenda kuangalia nchi, wale ambao walikuwa wametumwa na Joshua, walipofika kule walikuja wakasema ya kwamba tumeona nchi hiyo ikiwa ni nchi nzuri, nchi ya asali, na wakasema neno moja ambalo sitaki kusahau, ya kwamba iwapo Mungu atapendezwa, iwapo Mungu atapendezwa nasi, atatukabidhi nchi hiyo. Watu wamekataa kumpendeza Mungu, wanataka Kanaani tu. Watu wamekataa kuacha dhambi, wanataka Kanaani tu. Watu wamekataa kuacha anasa, wanataka baraka tu. Watu wamekataa kuacha uovu, wameendelea katika anasa, lakini bora ndoa zipone, bora wapate pesa. Ninakuambia unaweza pata hiyo pesa, lakini mwishowe uingie katika mauti. Mpendwa, badilisha njia. Mpendwa, badilisha njia. Mpendwa, wacha maovu madogo madogo, wacha dhambi ndogo ndogo, maana ikikuwa Biblia inasema dhambi huzaa mauti, ya kwamba dhambi inapokomaa inazaa mauti. Usikubali dhambi ikomae, maana dhambi iliyokomaa ilisababisha mauti kwa Sauli. Inawezekana ya kwamba mauti fulani yalisababishwa kwa maisha yako ni kwa sababu ya dhambi iliyokomaa. Mrudie Yesu kabla dhambi haijakomaa. Kuna watu wengine ambao tunaombea, ukienda kumwekelea mkono apone, hata anakufa haraka kwa sababu alimchosha Mungu, alitukana watu wa Mungu, akadharau Injili, akadharau imani, akadharau kutii, akaendelea kwa dhambi. Leo hii mpendwa, nina neno juu yako ya kwamba unaweza kuwa umeendelea katika kutotii, unaweza kuwa umeendelea katika dhambi ndogo ndogo. Yesu anarudi, na kabla hajarudi utaingia katika mauti, ndiposa upate mauti ya pili. Mpendwa, ondoka katika dhambi. Mpendwa, ogopa Bwana. Mpendwa, omboleza.
Mpendwa, lilia Bwana, mwambie Yesu ya kwamba mimi ni mtenda dhambi, mwambie Yesu ya kwamba nimeendelea katika uovu, ambia Yesu ya kwamba nimeendelea katika kutotii, mwambie Yesu ya kwamba nimeendelea katika usherati, ambia Yesu ya kwamba nimeendelea katika fitina, ya kwamba nimeendelea katika kutotii, ya kwamba nimedharau mambo madogo madogo. Uambie Yesu ni rehemu, uambie Yesu niponye tena, uambie Yesu okoa roho yangu tena, maana Yesu anarudi na ujira mkononi kumlipa kila mwanadamu. Unaweza kuwa unaimba sana, unaweza kuwa una sura nzuri, unaweza kuwa una afya nzuri, unaweza kuwa una pesa nyingi, lakini iwapo moyo wako umeendelea kwa dhambi, iwapo Sauli mfalme aliangamia, wewe ni nini usiangamie? Mpendwa, mrudie Yesu. Mpendwa, badilisha njia. Mpendwa, badilisha mawazo. Mpendwa, badilisha moyo. Dhambi ya siri ambayo umeendelea nayo, Yesu anakuja na ujira. Dhambi ya siri umeendelea nayo, hawa pasta wako hajajua, mtu yote hajajua, bwana yako hajagundua, mtoto yako hajagundua, ndugu yako hajagundua, mshirika mwenzako hajagundua. Mpendwa, ninakuambia Mungu amegundua tangu ulipoanza kuanguka, tangu ulipoanza kushuka. Yesu aliona, Yesu aligundua. Anza kumrudia Bwana, mwambie Bwana ni rehemu, ambie Bwana nihurumie, maana Yesu akirudi ataona mioyo. Yesu akirudi atachunguza mioyo. Anasema heri walionyenyekea na kubondeka mioyo na kukuwa kama watoto wadogo, maana wao ndio wataingia mbinguni. Watu wameendelea katika kiburi, watu wameendelea katika kutotii, watu wameendelea katika madharau, watu wameendelea kujiona mwili, watu wamejipenda wenyewe kuliko kumpenda Yesu. Mpendwa, Yesu anarudi. Mpendwa, Yesu anarudi, amebeba ujira, amebeba ujira, atalipa kila mmoja. Waliotubu dhambi na kuitwa watakatifu watapata uzima, lakini waliokaa katika dhambi, mpendwa, watahukumiwa, maana wamekosa kuamini neno, wamekosa kuamini Injili, wamekosa kumwamini Yesu. Unaweza kuwa mmoja, unaweza kuwa mmoja, wewe unaweza kuwa mmoja wao mpendwa. Yesu anarudi hivi karibuni. Unaweza kuwa umeendelea katika anasa. Moyo wangu umejaa huzuni kwa sababu watu wamepuuza Injili, watu wamepuuza neno la Mungu, wameweka ndoa zao mbele, wameweka tumbo zao mbele, wameweka biashara zao mbele, wameweka watoto wao mbele. Mpendwa, vyote vitapita tu, lakini heri moyo ulioacha dhambi, heri moyo uliomwamini Yesu, heri moyo uliomrudia Yesu. Unaweza kuishi katika umaskini, lakini iwapo umemwamini Yesu na kuacha dhambi, hautaonja mauti. Mrudie Yesu, mrudie Yesu. Ambia Yesu nihurumie, ambia Yesu nitakase, ambia Yesu nisaidie, kwa sababu anarudi. Mpendwa, ulilie moyo, mpendwa, ulilie moyo, waambie Bwana usiniache, maana siku za mwisho wengi watatupwa kwenye moto, wengi wataomboleza, wengi watakuwa na huzuni, wengi watalia sana, wengi watajuta, watasema ningalijua. Mpendwa, jua leo, mpendwa, jua leo, hiyo siku ikifika itakuwa ni kuingia kwenye moto. Mpendwa, unaweza kuwa umeendelea katika anasa tu, umeokoka lakini dhambi ni kawaida kwako, umeokoka lakini uovu ni kawaida kwako, kabla haijakuletea mauti mpendwa, kwa sababu dhambi inaleta mauti, dhambi inaleta mauti mpendwa. Ninakumbuka wakati mmoja ambao nilikuwa nimeugua mpaka nikaoza, mpaka nikashinda daktari. Daktari akaniuliza kwamba ugonjwa ambao ulitoa wapi? Mpendwa, ninakuambia haujakutana na mambo magumu, ndio maana umeendelea katika mzaha, ndio maana umeendelea katika upuzi, ndio maana umeendelea na kutotii, umeendelea na kutukana wachungaji, umeendelea na kudharau Injili, umeendelea na kujiona mtakatifu. Mpendwa, Yesu akirudi ndio utajua kwamba hiyo siku haukutenda mazuri mbele za Bwana. Ninaomba usimame kwa miguu yako, ambie Bwana nihurumie. Yesu anarudi na ujira mkononi. Mpendwa, umefanya msana kuzoea dhambi, umefanya msana kuzoea njia ya uovu, umezoea njia ya dhambi. Baba, wewe ni mwema. Baba, wewe ni mwema. Baba, wewe ni mwema. Baba, kwa sababu ya Injili mahali ambapo Mungu umeendelea, Ambia Bwana nimechoka na dhambi. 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 Ongea na Bwana, mwambie Bwana nimechoka na dhambi. Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Ambia Bwana imetosha, nimetenda dhambi ya kutosha. Ambia Bwana nimekuasi, imetosha. Haleluya Bwana, mwambie Bwana ni rehemu. Angalia dhambi imesababisha mauti ndani ya maisha yako. Haleluya Bwana, mwambie Bwana ni rehemu. Lilia Bwana, mwambie Bwana nifanye upya. Ambia Yesu nifanye upya. Haleluya Bwana, mwambie Bwana nifanye upya tena. Ambia Bwana niguze tena. Ambia Bwana nifanye upya. Lilia Bwana. Piga magoti chini umlilie Bwana. Piga magoti yako umlilie Bwana. Piga magoti yako chini umlilie Bwana. Nasema upige magoti umlilie Bwana. Nyenyekea mbele za Bwana, mwambie Bwana nihurumie. Baba, ondoa utovu wa watu wako Bwana. Baba, ondoa watu wako chini Bwana. Baba, ondoa watu wako kwa dhambi. Baba, ondoa watu wako kwa dhambi. Baba, ondoa watu wako kwa dhambi Bwana. Dhambi ya uasi Yesu. Dhambi ya kutotii Bwana. Dhambi ya uovu Yesu. Dhambi ya uovu Bwana. Dhambi ya uasi Yesu. Dhambi ya kutotii. Dhambi ya kiburi. Dhambi ya hasira. Dhambi ya chuki. Baba, nisamehe. Umeendelea katika mazoea ya dhambi. Umeendelea katika mazoea ya kutotii. Ambia Bwana niondolee dhambi.
Fuata na mauti. Ambia Bwana, kabla nijapatwa na mauti, Bwana unifanye upya. Mbinguni hakutaingia chochote ambacho hakikutii. Mbinguni roho yoyote ambayo ni ya uasi haitaingia. Mbinguni roho ya kutotii haitaingia. Roho ambayo inapenda dhambi haitaingia mbinguni. Alilia Bwana, mwambie Bwana nihurumie. Ambia Bwana nifanye upya tena. Ambia Bwana nifanye upya tena.
Nimenenda katika mbio za kila siku, nimenenda katika siku zote za kila siku. Ai Mungu
Lilia Bwana, mwambie Bwana usiniache.
Yesu, usinipite uso wako Bwana. Yesu nakulilia Bwana, nitakase, nisaidie Bwana.
Ambia Bwana nirehemu.
Ai Bwana,
Yesu atakomboa roho yako sasa.
uko wapi Bwana?
Yesu atakufanya upya leo hii.
Uko wapi Yesu? Ai Mungu wangu, kuja unikomboe Bwana, nisimamishe Mungu wangu. Bwana nisaidie katika njia ya utakatifu.
Ambia Bwana nitakase roho yangu.
Nitembee katika njia ya utii, nitembee katika njia ya utakatifu, ili nisianguke. Yesu nakuomba, nisaidie Bwana, nikae katika imani, nijenge imani, jenga mwako wa imani ndani mwangu, jenga wokovu wa imani jenga imani itokanayo na utakatifu ndani mwangu, ili nitembee siku zote za maisha yangu.
Baba, angalia mioyo ya watu wako Bwana. Bwana, angalia mioyo ya watu wako Yesu. Baba, tunakuomba utusamehe dhambi. Baba, tusamehe kila uovu.
Ondoa roho ya kiburi, roho ya kiburi, roho ya kiburi.
Baba, tusamehe kila mapepo Bwana. Baba, tusamehe kila dhambi. Baba, tusamehe kila uovu Bwana.
Yesu nakuomba,
Watu wako wanakulilia Yesu.
maisha.
Watu wako wamebondeka mioyo Bwana. Watu wako wamenyenyekea Bwana. Watu wako wanaomboleza Yesu. Bwana, rehemu watu wako. Bwana, rehemu watu wako Bwana. Bwana, rejesha wote walioishi katika dhambi. Rejesha wote ambao wameishi katika dhambi. Baba, rejesha wote ambao wameishi katika dhambi. Baba, rejesha wote ambao wamekulilia Bwana. Angalia watu wako wanakulilia Yesu. Angalia watu wako wanakulilia Bwana.
Ili nikupendeze siku zote.
Usinyamaze Mungu wa Israeli.
Usije ukaniacha, usije ukaniacha Bwana,
Usinyamaze Bwana wa mabwana. Usinyamaze Jehova Bwana. Usinyamaze Mungu wa Israeli. Usinyamaze Yesu.
usije
Usinyamaze Yesu. Usinyamaze Yesu. Usinyamaze Baba. Usinyamaze Mungu wa Israeli. Usinyamaze Baba. Usinyamaze Yesu. Usinyamaze Mungu wa Israeli. Usinyamaze Baba yangu. Usinyamaze Yesu. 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 Usinyamaze Mungu wa Israeli. Bwana, wachilia utakaso wako. Bwana, wachilia rehema zako Bwana. Bwana, wachilia nguvu zako. Bwana, wachilia kibali chako. Bwana, wachilia neema yako. Bwana, wachilia nguvu zako Bwana. Bwana, wachilia ukombozi wako. Baba, wewe ni mwaminifu Bwana. Tumenyenyekea chini ya miguu yako. Tumeanguka chini ya miguu yako Bwana. Tumeanguka chini ya miguu yako Bwana. Tumeanguka chini ya miguu yako Yesu. Tumeanguka chini ya miguu yako Bwana. Tumeanguka chini ya miguu yako Yesu. Kwa sababu mioyo yetu imekuwa katika dhambi. Kwa sababu yetu imekupenda dhambi. Kwa sababu mioyo yetu imekuasi Bwana. Kwa sababu mioyo yetu imekuasi Yesu. Akili zetu na mawazo yetu Bwana imejaa upotovu na uovu Bwana. Imejaa dhambi, imejaa uovu. Ah, Mungu wangu, uko wapi Yesu? Uko wapi Yesu? Uko wapi Bwana? Uko wapi Yesu? Usifiche uso wako Bwana. Usifiche uso wako Bwana. Usifiche uso wako. Usifiche uso wako Bwana. Mungu wa Israeli Bwana. Bwana, mioyo ya watu wako imejaa huzuni. Bwana, angalia watu wako wamejaa kilio. Bwana, angalia watu wako wanaomboleza. Bwana, angalia watu wako Bwana. Yesu, rehemu mioyo ya watu wako Bwana. Bwana, wachilia msamaha wako Bwana. Bwana, mioyo yetu imeendelea katika dhambi. Bwana, mioyo yetu imeendelea katika uovu Bwana. Angalia tumepuuza dhambi usiku na mchana. Angalia tumeendelea katika dhambi ndogo ndogo Bwana. Angalia tumepuuza mambo madogo madogo Yesu. Angalia tumepuuza Bwana njia za nzuri Bwana. Angalia shetani ametukosesha macho.
Angalia, shetani ametutia katika uovu. Shetani ametutia roho ya kutotii. Shetani ametutia roho ya uasi Bwana. Baba uturehemu. Baba uturehemu. Baba uturehemu Bwana. Turehemu Mungu wa Israeli.
Nirejeshe katika njia ya wokovu. Kumbe hasira ya kila siku Bwana ni njia ya kuanguka. Kumbe kiburi ni njia ya kuanguka Bwana. Kumbe hasira ni njia ya kuanguka Mungu wangu. Bwana umeacha kunena. Yesu umeacha kunena. Bwana nisamehe. Nimeishi kwa kiburi Mungu. Nimeishi kwa hasira Mungu. Nimeishi kwa kuwazika Mungu. Ai, Yesu. Ai, Mungu. Nisamehe Baba. Yesu nisamehe. Nisamehe Baba. Ai, Mungu Baba. Nisamehe Baba. Nisamehe Baba. Nisamehe Baba. Yesu nisamehe. Nisamehe Baba. Nisinenyekeanguka chini ya miguu yako. Nimenyenyekea chini ya miguu yako. Nimenyenyekea chini ya miguu yako Bwana. Yesu, naomba ninaomba rehema zako Bwana. Naomba kibali chako Bwana. Ai Mungu wangu, usinipite Bwana, usinipite Bwana, usinipite Mungu. Bwana shuka Mungu. Ai Mungu wangu, nishike mkono Bwana, nishike mkono Yesu. Ai Yesu, uko wapi Mungu wangu? Uko wapi Bwana? Nisamehe Baba, nirehemu Jehova, nirehemu Mungu. Bwana, nimeleta katika
Baba, komboa watu wako.
katika kanisa hili,
Lilia Bwana, mwambie nikomboe kabisa.
nimeletwa
Ambia Bwana nitoe katika dhambi. Baba, achilia msamaha wako Bwana. Baba, achilia msamaha wako Bwana. Wengine walitenda dhambi kwa kutojua Bwana. Wengine walikuwa kwa kutojua Yesu. Wengine walipotoka kwa kutojua Bwana. Wengine waliishi katika giza kwa kutojua Bwana. Wengine waliishi katika dhambi kwa kutojua mfalme wa ajabu. Wengine Bwana walikaa katika giza kwa kutojua Yesu. Wengine Bwana walikuwa wazi kwa kutojua Bwana. Wengine wamedharau neno lako kwa kutojua Yesu. Wengine Bwana wamedharau kwa kutojua Bwana. Wengine wamefungwa na shetani na hawajui Yesu. Wengine umewaacha na hawajui Bwana. Wengine umewaacha na hawajui Yesu. Wengine roho wako umewaacha na hawajui Bwana. Wengine wameendelea katika giza bila kujua Yesu. Wengine wameendelea katika tajriba ya ulimwengu Bwana. Wengine wamependeza wanadamu tu Yesu. Wengine wameingiwa na tamaa ya mali Bwana. Wengine wameingiwa na tamaa ya ndoa tu Yesu. Wengine Bwana wameishi katika uovu Bwana. Wengine walianguka bila kujua Yesu. Wengine waliacha njia yako bila kujua Bwana. Mungu wangu ninakulilia Yesu. Bwana, achilia neema zako Bwana. Achilia msamaha wako Bwana. Achilia nguvu zako Yesu. Achilia kibali chako Bwana. Mungu nakupenda na kuabudu Yesu. Neema yako inatosha Bwana. Wewe ni Mungu wa kuabudiwa. Neema zako zinatosha Bwana. Nguvu zako ni nguvu za ajabu. Asante Bwana. Bwana wewe ni mwaminifu Bwana. Bwana wewe ni Mungu wa kuabudiwa Bwana. Achilia msamaha Bwana. Bwana waachilia wokovu wako Bwana. Bwana waachilia roho mpya. Waachilia roho wako mpya Bwana. Waachilia roho wako mpya Yesu. Waachilia roho wako mpya Yesu. Waachilia roho wako mpya Yesu. Waachilia roho wako mpya Bwana. Waachilia roho wa ufunuo ndani ya watu wako. Waachilia ufunuo mpya ndani ya watu wako Bwana. Waachilia ufunuo mbinguni ndani ya watu wako. Waachilia ufunuo wa ufalme ndani ya watu wako Bwana. Waachilia ufalme wa mbinguni ndani ya watu wako. Waachilia ufunuo wa paradiso Yesu. Baba, tunataka mbinguni Bwana. Tunataka kwako Yesu. Tunataka kwako Bwana. Tunataka kwako Yesu. Tunataka kwako Mfalme. Tunataka kwako Simba Yesu. Tunataka kwako Bwana. Tunataka kwako Yesu. Tunataka kwako Bwana. Sisi tunataka kwako Yesu. Bwana, ulimwengu hii Bwana, siku hizi sisi ni wapitaji Bwana. Bwana, angalia watakatifu wako Bwana, walipita wakapata uzima. Baba, sisi tunataka kwako. Mungu wa rehema usinyamaze. Mungu wa Israeli usinyamaze. Mungu unayeweza usinyamaze. Mungu wa baraka usinyamaze. Mungu wa miungu usinyamaze. Mungu mwenye nguvu usinyamaze. Mungu wa Israeli usinyamaze. Asante Bwana. Asante kwa rehema zako Bwana.
Niseme Bwana, niseme nipite Bwana, ukasema nikija Yesu, ninakutegemea Yesu,
Bwana, wachilia neema zako. Bwana, wachilia nguvu zako Bwana. Bwana, wachilia kibali chako. Bwana, wachilia neema zako. Bwana, wachilia neema yako Bwana. Bwana, wachilia nguvu zako Bwana. Bwana, wachilia rehema zako. Bwana, wachilia kibali chako Bwana. Asante kwa wokovu mpya Bwana. Asante kwa kukomboa watu wako Bwana. Asante kwa kufanya watu wako upya Bwana. Asante kwa wokovu mpya Bwana.